Jina ni Samia Dika, mtafsiri wangu wa ishara ni Felista Adundo. Launga nasi hadi tamati mwa habari hizi. Wapelelezi siku ya Ijumaa wamefanikiwa kufukua miili 29 kutoka msitu wa Shakahola ambapo wafuasi wa mchungaji Paul Mackenzie wanaaminika kuzikwa. Mratibu wa Pwani Rhoda Onyancha amethibitisha kuwa hadi sasa idadi ya waliofariki imefika 179. Brian Mwai na uketo wa taarifa hiyo.
Shughuli za uokoaji wa miili na watu walio katika msitu wa Shakahola unaendelea huku siku ya Ijumaa wapelelezi wakifanikiwa kufukua miili 29 na kupandisha idadi ya walioaga dunia hadi 179. Katika muhtasari wake wa kila siku, mkuu wa mkoa wa Pwani Rhoda Onyancha alisema watu 609 wameripotiwa kupotea hadi sasa. Naibu Rais Rigathi Gachagua akizungumza alipohudhuria ibada ya ukumbusho ya John Njoroge Ndung'u, babake mbunge wa Juja John Kimburu, katika kanisa la Full Gospel Matangi Kimbo katika kaunti ya Kiambu, alisema uchunguzi unaofanywa na jopo kazi iliyoundwa na Rais William Ruto unanuia kusaidia kurahisisha usajili na rekodi za makundi ya kidini.
That information makanisa mnaulizwa ni ya kusaidia tujue kanisa yako ni gani, imekuwa registered. We have a record so that as government tujue who is who, because iko wengine sasa wakora wanashika Biblia wanatumia hiyo kutafuta pesa na kufanya maovu.
Gachagua alisema kuna makundi yanayotumia Biblia kwa ajili ya biashara na kuendeleza vitendo vya uhalifu.
Hakuna mtu ako na vita na kanisa hata kidogo. Ile iko ni iko watu wawili watatu kwa maelfu ya makasisi ambaye ni wahalifu na wanatumia kanisa kutenda maovu. Hao watachukuliwa hatua kisheria, na si kanisa peke yake iko na watu wawili wahalifu. Hata kwa serikali tuko na watu wawili watatu wahalifu, kwa polisi wako, kwa madaktari wako, hata kwa media iko.
Hata hivyo, alisema kuwa serikali itaendelea kutetea uhuru wa kikatiba wa kuabudu.
But I want to confirm that our constitution guarantees the freedom of worship, and President William Ruto and I took the Bible before God and men and swore to defend and uphold the Constitution. We shall guarantee to the letter the freedom of worship. And ourselves, the President and I, are friends of the Church of Christ. And it is your prayers that brought us here.
Akiwaomba viongozi wa madhehebu ya kidini na makanisa kuunga mkono mapitio ya kanuni zinazoongoza mashirika ya dini yaliyozinduliwa hivi karibuni, Naibu Rais alisema serikali itaendelea kulinda uhuru wa kuabudu unaohakikishwa na katiba. Brian Amwai, Look Up TV.